GB hapa, oya GB, mafia tutapigana. Nakwambia hivi, ita mafia boxing. Basi GB, GB nitakuvunjia heshima. GB, GB nitakuvunjia heshima. Oya sikiliza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wakiwa pamoja. Leo tumewakuta wakiwa pamoja hapa. Kuna nini jamani? Kwema lakini?
Akwema kabisa. Kilichotuleta hapa ni kwa sababu hii ni sehemu ya kahawa, tuko Mwenge hapa, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tulikuwa tumekuja kuomba ridhaa kwa sababu hawa wana mgogoro wao kwenye timu yao, wanataka wamtoe Mangungu. Kwa hiyo sisi tumeomba msaada kama wanaweza wakatupa ridhaa hiyo ya tuandamane sisi kama wana Yanga kwa ajili ya kumtoa Mangungu. Kama tuliweza kwenye bodi ya ligi na wakatusikiliza, nadhani inawezekana. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba ridhaa hawa kwa sababu hawa ni mashabiki ambao ni maarufu sana. Kwa hiyo tunaomba ridhaa kama wataturuhusu sisi tuingie mtaani siku hii moja, Mangungu anaondoka.
Sisi tulichosikitika, haiwezekani Yanga wamekuja kuchangisha kwa kutumia akili bakuli hilo hilo wanaita tofali si la nani la nini la ubingwa. Wanachangisha hela wapate hela usajili. Tumestuka kuanzia jana. Yanga wanachangishana, mimi nakwambia. Na wamizana bwana. Kadi ya uchai tofali la nini? Tofali la ubingwa, si tofali la ubingwa. Wanachangishana hamna hela.
Bwana, ngoja, hilo sio bakuli, linaitwa tofali la ubingwa. Mimi nataka nikwambie kitu tu. Unajua maana ya press aliyofanya juzi Mo au Mudi? Unajua maana yake? Ile ni hofu badala ya kusikia Simba, washabiki wa Simba wanataka kudhaminiwa na GSM. Akaona hapa kwa ajili ya kuwakaba koo niwaainishie madeni yangu ili waogope kwamba wakitaka kunitoa tu mimi madeni yangu haya wanilipe. Sasa sisi tupo tayari kuwalipia madeni yote hayo. Maana Mo alikuwa anafanya charity. Si zile hela, wewe mtu anataja kila siku anaongeza hela kila siku, maana yake anaonesha yale ni madeni. Siku mkitaka kumtoa tu anawaambia nilipeni. Sasa kwa taarifa yao GSM yupo tayari kununua madeni yote, sisi tuichukue Simba tuizamini, maana wanateseka, wanapata shida. GBN Samboy ujue. Lakini mwangalie GBN na makunyanzi sasa hivi. Yote kwa sababu ya mambo ya Simba hayo. Simba ndugu yangu inakutesa. Mwangalie ndugu yako. Ndugu yako kanawili sasa hivi. Mwangalie Meja. Meja akaja upande wa pili, kanawili anavutia. Lakini GB yani, GB ulikuwa hivi bwana.
Unajua, ngoja nikwambie, umesikia Sanga? Unajua dunia sasa hivi ni ya kidigitali. Sawa eh? Unajua ile michango ya zamani ilikuwa kianalogi. Si umeelewa? Ilikuwa analogi, wanapitisha bakuli. Mimi mshabiki wa Yanga akija akinipa evidence kwamba Simba tushawahi kuchangishana uwanjani. Mimi navua nguo sasa hivi hapa, natembea uchi hapa Makumbusho. Hatujawahi kuchangishana sisi. Umeelewa? Lakini wao wametembeza bakuli mpaka ilifikia kipindi kocha wao, yani kocha wamemwajiri, baada umlipe wewe, kocha ndo anatoa hela zake anaisaidia timu. Faisali akawa signatory, yani mchezaji anakuwa signatory pamoja na Ibrahim Ajibu. Umeelewa? Sasa kama kweli GSM anaweza kulipa madeni ya Simba, kwanza akalipe madeni ya nini? Madeni ya CAF ya wachezaji wanaodaiwa FIFA kasi. Kwa sababu Yanga ndio timu namba moja inayoongoza kwa madeni. Yeye na TP Mazembe ndio anaongoza kwa madeni FIFA.
Bwana, ngoja.
Wakataa hilo.
Bwana
Anasema kwamba wao hawajawahi kuchangisha. Walikuwa wanataka kutengeneza ule uwanja wa Mo.
Wewe kwanza wewe Yanga.
Ule uwanja wa Mo.
Wewe Yanga.
Sio uwanja wa Simba.
Ngoja wewe Yanga wewe. Wewe Yanga.
Sasa mimi ni Yanga ndio.
Wewe Yanga. Wewe Yanga.
Mimi ni Yanga ndio.
Wewe kuna mshabiki ana matimu.
Mbona mimi ni Yanga?
Wewe msaliti tu.
Msali kivipi?
Wewe acha ubwege.
Aji vipi sasa?
Ah wewe nenda wewe. Acha ujinga.
Bibi acha basi.
Unapenda
Mpigi ujue.
Bibi acha bwana.
Mpigi wewe. Oh, GB sikiliza, GB sikiliza, sikiliza.
Bibi acha bwana.
Ngoja hapo
ubwege
Bibi acha
nikwambie.
nini? Wewe Yanga.
bwana.
Unajua sikiliza nikwambie.
Mimi naongea na watu wa Yanga, wewe
Bibi acha basi basi.
Sikiliza nikwambie, sikiliza
Yanga.
Basi bwana.
nikwambie, sikiliza nikwambie.
Wewe msaliti, Simba pamoja.
Hapa
Malize mwenyekiti.
Wewe vipi wewe?
yenyewe tuna jambo la Mafia Boxing ujue. Tuna jambo la nini? La Mafia Boxing. Ikiwezekana GB tutakianzisha hapa hapa mimi na wewe.
Wewe
Hapa hapa nakwambia hapa hapa. Oya GB, hapa hapa. Oya GB, mafia tutapigana. Nakwambia hivi, ita Mafia Boxing. Basi GB, GB nitakuvunjia heshima. GB, GB nitakuvunjia heshima. Oya sikiliza. Tarehe 26 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu tuna jambo letu Mafia Boxing. Sawa, tarehe 26 mwezi huu viwanja vya Posta tuna jambo, na kabla ya kuwa na main card tutakuwa na pambano, mimi na GB.
Mimi vyovyote Mafia ataandaa pambano.
Mimi na GB namtaka.
Bana
Mimi nitamwambia bosi tarehe 26 mimi napambana
Mimi namtaka GB.
shida inakujaje ujue?
nayo.
Mimi namtaka.
Shida inakujaje?
Hata ubwege.
Meja kwenye ugomvi hawezi.
Kung'ata watu. Kamng'ata JB hapa cheki. Cheki kwa mng'ata bana hapa, kamng'ata bana JB.
Kaning'ata hapa, umeona hapa?
Kamng'ata bana, simuona hapo mng'ata hapa.
Eh, hii hapa, si unaona kaning'ata hapa.
Kang'atwa wapi
Wewe
Ubwege tu.
bana?
huwezi kupigana unamng'ata mtu bana, una nini
Sasa
Wewe unang'ata
hapa?
bana, sasa
nini?
Acha mambo ajabu bwana.
nitafanyaje sasa?
Wewe unamng'ataje sasa unamng'ata
Unaleta ujinga.
Nimezidiwa.
kwa ajili gani? Wewe unamng'ataje mwenzako?
Nimezidiwa.
Wewe unamng'ataje mwenzako?
Nimezidiwa.
Wewe unamng'ata mwenzako? Wewe unamng'ataje mwenzako?
Unaleta ujinga.
Nimezidiwa, nimezidiwa.
Ah, sasa tumuonee ubwege.
Msimuonee basi, msimuonee kisa dogo janja. Oya,
Wewe Simba.
Unamng'ata vipi mwenzako?
Wewe Simba ubwege.
Unamng'ata mwenzako? Wewe unamng'ataje
mbona mnamuonea dogo janja?
Unaleta
Oya,
unamng'ata vipi?
ufala.
Wewe unamng'ata vipi?
oya msimuonee. Ujue
Wewe
Hebu muoneshe jamaa
huyu star.
kaning'ata hapa, unaona
Sawa, huyu katoka
cheki hapo jamaa mng'ata.
kaning'ata.
sehemu ambayo kulikuwa na laana, kuna chuki,
Wewe unang'ataje na ujinga?
Ya.
kuna vita, kuna njaa, kaondoka kaamua kuja nchi ya ahadi da Young Africans.
Ndio. La muhimu, la muhimu, la muhimu
Sijui umeelewa? Sasa mchungaji.
Subiri kwanza mchungaji.
na la maana, tarehe 26 kwenye viwanja vya Kijitonyama.
Wewe mimi nitapambana na wewe afu tuone.
Wewe unapambana na nani kwanza?
Mimi kuna mtu nitakupangana naye, kesho kutwa nitasema.
Utajishughulia.
Mimi kwa asilimia kubwa sipigani. Mimi nitakuwa namuombea tu alafu anadondoka.
Sikiliza, JB.
Mimi kazi yangu mimi nitakuwa nikiomba tu mapepo chali.
Kwa Mwamposa amekubaliana timu Mwamposa.
Anadondoka, mimi ndio kupiga kwangu. Yeah.
Yale ya mambo ya klabu bingwa ndo anayataka kuyaleta. JB sikiliza. Pambano ili hapa. Sawa? Mimi nataka nikushone, nataka nikuoneshe mimi sio nakufunga uwanjani. Mimi nataka wewe umeona msuli huu?
Umeona kitu hichi? Umeona kitu? Ana kitu mo.
Umeona msuli huu?
Angalia kitu.
Angalia meja maji.
Umeona msuli huu?
Umeja angalia wewe.
Umeona msuli huu?
Mkono laini, mkono wa dada huu.
Huyu lazima apimwe kwanza.
Angalia msuli huu wewe.
Huu mkono wa Viola.
Huyu umesikia?
Umeona msuli huu?
Huyu lazima apimwe kabla hajapanda kwenye ulingo, lazima apimwe.
Kwa hiyo hiyo
Amina, ngoja.
Lazima apimwe.
Meja, utang'ata watu Max Mafia Boxing.
Aya, nikizidiwa na ng'ata, nikizidiwa. Sasa mimi sikiliza, kimo changu mimi kidogo. Jibi ni mrefu, nitafanyaje? Nikizidiwa na ng'ata au nashika hivi. Ikizidi sana nakimbia, sio mbaya. Ukizidiwa nakimbia tu.
bwana sema nimesikia kuna mabondia wa haja, kuna mabondia wa maana hiyo tarehe 26. Bwana wa Mafia Boxing wamejipanga. Bwana wamezamilia kuiteka ngumi katika nchi. Hii ni series ya 5, si ndio?
Ya, tano.
Series ya 5. Naambiwa hii imekuja kibabe. Mtanzania, mwana Dar es Salaam, usikose series hii ya kibabe.
Baraka, ngoja nikumbushe, ngoja nikumbushe.
Kuna pambano. Niambie baba.
Kwanza, kwa mara ya kwanza tu Akiduku anaenda kupambania mkanda.
Kudadadeki.
Kuna mikanda 8, mikanda 8 inaenda
Mikanda 8. Mikanda 8.
8 8.
kupambaniwa.
Mikanda 8.
Umeelewa? Achana na wengine hawa. Tarehe siku hiyo itakuwa moja. Umeelewa? Wao ukumbi wao haueleweki ni wapi, lakini sisi ukumbi wetu ni wapi? Kijitonyama.
Kijitonyama.
Kijitonyama tarehe ngapi?
Tarehe
Tarehe
26
26
26.
mwezi wa 7.
Hapo nyuma tu.
Saa ngapi?
Umeelewa?
kuanzia saa 12 yanaanza
Kuanzia saa 12 mapambano yanaanza.
Yeah.
Kutakuwa na mikanda 8 inagombaniwa, alafu zote ni international box.
jioni.
Kuna 12 bouting.
Alafu uzuri sasa, uzuri wa tukio hilo limeandaliwa na watu wanaojua kuiandaa ngumi. Alafu ni karibu. Unajua Kijitonyama ni center. Yaani hapa tuko makumbusho. Unatembea hatua 10 upo Kijitonyama, hapo nyuma.
Hatua 10.
Nyuma Milenia mtaa umefika. Kijitonyama viwanja vya Posta. Kwa tunawakaribisha Watanzania, wana soka, wana Simba, njoeni mjifariji kwa sababu mimi siku hiyo nataka niwaoneshe jinsi gani kwamba nyinyi zofu reali.
Bana, samani bana.
Nitapiga Simba kama ninavyoipiga kwenye ligi na nitaipiga uwanjani kutumia GB.
Samani kidogo. Samani kidogo. Nyie watu wa makumbusho, wewe
Unaambii lolote.
GB nitampiga uwanjani.
utakuja na Costa ngapi? Huyu jamaa mtakuja na Costa ngapi?
Baraka itakuwa
3 5 5 5.
Utakuja na Costa ngapi? Costa ngapi? Umeona kazi hiyo.
Umesikia watu raia wanatoka na kwesa 5 5.
Kwa hiyo makumbusho tu peke yake kuna kosta 5. Na watu wa Mbagala za Kiemu mjiandae. Kesho kutwa siku ya Ijumaa tunakuja tunatia timu.
Tunatia timu.
Watu wa Karume wajiandae Jumamosi tunakuja kutia timu. Buguruni wajiandae, tutapitia kijua kimoja kimoja. Na popote ulipo tutafute. Nenda kwenye Instagram official_GB64 utaikuta namba yangu, nipigie. Kuna zawadi mbalimbali tutakuja kuzigawa. Hivi zawadi za makumbusho tutakuja nazo?
Tutakuja nazo kesho kutwa.
Tutakuja nazo kesho kutwa.
Kama kawaida.
Kokote pale mlipo watu wa Ndondi, tarehe 26 mwezi wa 7 ndo tunalosisitiza hilo. Tujae kama kipindi kile tulivyojaa kwenye season 4.
Hapo hatujakumbusha. Hii ni knockout ya mama. Sasa ukiona mama anaingizwa sehemu, maana yake lazima tumsupport. Tusimwangushe mama, tuje tujaze uwanja kwa kumsupport mama miaka 5 tena.
GB amenitangulia. Unaposikia Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ameshikilia michezo, sio mpira, sio ngumi, sio rede, sio netiboli. Sasa kaamua kuja na ngumi. Kwa hiyo alipo mama wa Tanzania tunatakiwa kuwepo. Inabidi sasa tukio hili tukaoneshe ukubwa wa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia knockout ya mama ambayo imeandaliwa na Mafia Boxing. Eh bwana, sisi tunataka tuambie kitu kimoja tu. Siku hiyo ngumi zitapigwa na GB atapigwa.
Hebu maliza ile hapa Meja, wape direction watu wanatoa sehemu mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam.
Kama tulivyoambiwa hapa na waliopita ni kwamba hapa tuko Makumbusho na viwanja vya Posta Kijitonyama, maana yake ni center. Umeelewa? Kwa hiyo kama unatoka sijui unatoka Buguruni, unatoka Mbagala, utafika hapa Makumbusho, utashuka. Kama unaweza kutembea baki sio mbali sana, au unaweza ukachukua boda mpaka pale kwa kiingilio cha shilingi 5,000. Yaani mapambano ya 12 ya kimataifa. Yaani ngumi kutoka nchi za kuna yule South African Slam.
South Africa Samuel Mawele.
Naye yumo. Mpaka sasa hivi Kiswahili anakijua.
Kuna Idi Pialali.
Idi Pialali, kuna Dula Mbabe, kuna Twa Kiduku.
Kwa kiduku.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtoko fulani wa kifamilia.
Na mikanda ambayo inashindaniwa ni mikanda 8.
8.
Kwa hiyo ni picnic fulani vya unakuja unaangalia ngumi, na kwa sababu tunaambiwa knockout ya mama, kwa usalama utakuwa mzuri. Yani una uhakika kwamba utaangalia pambano. Hakuna mtu kukimbia, hakuna mtu kutoroka, wala hakuna mtu kuchukua hela kukimbia. Kwa hiyo tuna uhakika.
Sasa hapo kwenye kukimbia hapo tutakuja kugombana hapo.
Si ndio nyinyi wakimbiaji lazima tuwaase.
Kwa ujumla, Mungu aibariki Mafia, Mungu aibariki Mama Samia, Mungu abariki washabiki wa Yanga, Mungu abariki washabiki wa Simba. Simba nguvu moja.
Lete tumalize, hawezi kumaliza peke yake. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Sisi ndio wazee wa kupiga. Tunapiga uwanjani na tunapiga hapo kwenye knockout ya mama.
Simba nguvu moja, Simba
Nguvu moja.
Nguvu mbili.
nguvu moja. Na ndio maana hakuna tofali la mama.
Yanga tofali la ubingwa, tofali la ubingwa, tofali la ubingwa.
Mchango huo, mchango.
Afu GB sikiliza nikwambie, GB sikiliza nikwambie kitu.
Awe wewe unaambiwa lolote, wewe unaambiwa lolote.
GB sikiliza, mimi nakumind ujue GB. Tuna tofali la ubingwa kama mashabiki wa Young Africans.
La ubingwa.
Tofali la ubingwa.
La ubingwa.
Ndugu zetu GB, mchungaji mna nini?
Na nini?
Mimi naona hii ni dalili.